Wiki hii AuntyEzekel baada ya kurudiana na Mose Iyobo, kumekuwa kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa, na mkubwa ni kuhusiana na yule mpenzi wake wa zamani ambaye anaitwa ALFO. Unafahamu the way mapenzi yao walivyokuwa kupostiana na vitu vingine kama hivyo. And of course Aunty kamleta jamaa mjini, yani kamfanya jamaa ajulikane sana, au sio? So yamesemwa mengi sana kwamba Aunty ndo kamwacha mshikaji na huyu jamaa ameona isiwe tabu, kwa nini nikae kimya? Leo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha yake alafu akaandika eti kibenteni, kaweka emoji za kucheka, eti nimeachwa, sawa jamani. Umeona? Kwa hivyo yeye akubali kwamba ni kibenteni, anawacheka wale wote ambao wanamuita kibenteni. Usikute mwamba alikuwa ana provide kila kitu kwa Aunty.
Kwa tafsiri sahihi ya post yake ni kwamba kwanza anakataa kama yeye ni kibenteni. Eti kibenteni kama kuuliza watu kwamba wanasema eti mimi ni kibenteni. Alafu anavyosema kwamba eti nimeachwa ni kwamba anakataa pia kama ameachwa, kwa sababu wengi wanasema ameachwa. Kwa wanapouliza eti nimeachwa, anashangaa na kukataa kwamba ameachwa, alafu sawa jamani, na kumalizia na emoji za kucheka. Kwa hiyo ni wazi kabisa post yake inaashiria yeye kushangazwa na maneno ya watu ambao wanamuita yeye kibenteni, lakini pia ambao wanasema kwamba ameachwa. Na inawezekana kama alikuwa anatoa mtonyo yeye, iko wazi, kwa sababu usimwangalie mtu muonekano wake ukasema labda huyu ni kibenteni kwa kuwa anavyoonekana ni kijana mdogo. Kuna watu ni wadogo lakini wana mitonyo ya kutosha. Na nadhani labda hizo kauli za watu kidogo zimemgusa, na pengine labda anapenda kuzungumzwa kama hivyo, akaamua kuposti akidhani kwamba lazima watu watamzungumza, atapata reaction kubwa ya watu kwa mtandaoni, na ndio maana ameamua kufanya kitu kama hicho.
Sawa, sasa kuna huyu mmoja amekuja comment hapa akamwambia move on with your life, akamjibu long time ago kaka. Kwa hivyo inaonekana kwamba jamaa alimwacha Aunty kitambo sana, na ndio maana kwenye hii post yake anayosema kwamba eti nimeachwa ni kama anacheka, inawezekana yeye ndo aliyeacha, unaelewa eh? Na utakumbuka mimi nilikuwa naongea muda mrefu sana, hawa watu wameacha kupostiana, yani kama kuachana ni kama mwezi umepita hivi walikuwa wapostiani na kukawa kuna ukimya muda mrefu sana, au vipi? So jamaa hakubali kwamba yeye ameachwa, anachokiamini kwamba kaacha na yeye sio kibenteni, kwa sababu kama ni kibenteni ina maana pengine Aunty kweli ni mkubwa kwa umri, na ukiwa kibenteni ina maana unalelewa, unaelewa eh? Unapewa kila kitu. Na jamaa anaonekana yuko vizuri, yuko vizuri. Ukipita kwenye page yake ya Instagram sio kinyonge, inaonekana alikuwa ana provide kila kitu mzee.
Hayo maisha tu ya mtandaoni, usikute na posti labda magari ya baba yake, kaka yake au kwa mjomba wake, inawezekana.
Babake. Sasa kama magari ya babake anakuwaje kibenteni sasa?
Sasa kwani ya kweli, lakini hayo washikaji.
Kweli eh? Umeelewa? Ashikaje?
Unajua kuna mtu anazima ndinga la jamaa afa anapigia picha my new ride.
I don't know man. Anyway. Sawa, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.